Jaribu kukisema hapa ni kwamba hakuna kundi lolote ndani ya nchi hii, liwe kundi dogo au liwe kubwa, liwe ni chama cha kisiasa au iwe ni dhehebu la kidini, hakuna kundi ndani ya nchi yetu ambalo lina haki ya kuhukumu wengine na kuwalaumu wengine au kutupa lawama kwenye kundi lingine. Kwa sasa mahali tumefika, hiyo nafasi ni ndogo sana, na sioni sababu kabisa ya kuendeleza lawama, kutuhumu makundi mengine au kutuhumu watu fulani, yani kuona kwamba kujihesabia haki hiyo kwa sisi viongozi wa dini tunaona kama kiburi. Tufike mahali sasa Watanzania tujione kwamba wote tumekosea na makosa tuliyoyafanya ndio yamesababisha tumeingia kwenye jambo hili au kwenye tukio hili kubwa la kihistoria la kupoteza mali, kupoteza watu na hata kufanya nchi yetu kuonekana kama sio salama. Tuondoe uvyama, tuondoe kimakundi, turudi kama Watanzania. Tuone kwamba hakuna wa kumlaumu au mwenye haki ya kumlaumu mwingine kwa haya yaliyotokea tarehe 29, isipokuwa kila mmoja kwa nafsi yake ajitambue amekosea. Ajitambue amekosea. Baada ya kujitambua kwamba sasa wote Watanzania tumekosea, kama Biblia inavyosema kwamba wote wamekosea, wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa basi, baada ya kujitambua hivyo kwamba kila mtu akijitambua amekosea, cha kufanya sasa ni nini? Kama umeacha kulaumu, umeacha kuilaumu serikali, umeacha kulaumu vyama vya kisiasa, umeacha kulaumu mtu yoyote, nini cha kufanya sasa hivi? Cha kufanya ni kila Mtanzania, uwe kiongozi wa dini, uwe kiongozi wa kisiasa, uwe mwananchi wa kawaida, uwe kwa kikundi au uwe binafsi, lakini cha kufanya sasa hivi ni kila mtu arudi kwenye maombi ya toba. Turudi wote tutubu mbele za Mungu na tumuombe Mungu atusamehe. Kila mtu arudi afanye toba, aombe msamaha kulingana na dini yako, kulingana na taratibu za dhehebu lako. Kwanza jitambue umekosea. Madhehebu yote, makundi yote, Watanzania kwa ujumla, haijalishi wewe ni kiongozi wa dini au wa kisiasa au wa serikali, haijalishi wewe ni mheshimiwa, kulingana na taratibu za kidini, za dini yako, rudi magotini mwa Mungu, tubu, mwambie Mungu nisamehe kwa makosa niliyoyafanya, sikusimama kwenye nafasi yangu hata nikasababisha damu ikamwagika ndani ya nchi yetu.